Naanza makala hii nyingine leo kwa utulivu kidogo, kwa sababu ni makala ambayo ninakwenda kuzungumza kitu nyeti na ni jambo la kitaifa ambalo kila mmoja ambaye unakwenda kusikia sauti hii unapaswa kuwa mtulivu ili kuweza kupata maana halisi ya kitu ambacho nataka kuzungumza. Ninaanza kwa kusoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha kwa kusoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu ile sura ya 26 mstari wa 31. Mathayo Mtakatifu 26:31. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Tunapozungumza kwa habari ya mchungaji na kondoo, maana yake kuna kundi la viumbe vilivyo hai, lakini kuna anayevikusanya na kuvichunga na kuvilinda ili viwe salama. Sasa wanaochungwa wale ni kondoo na anayechunga ni mchungaji. Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, katika nchi hii yeye ni mchungaji, na kama yeye ni mchungaji, sisi watoto wake ni kondoo ambao tupo kwenye kundi moja na tunalindwa na mchungaji ambaye yeye anahakikisha tunakuwa salama, hakuna kondoo ambaye anadhurika, tunashiba, tunavishwa, tunafanyiwa kitu cha kila aina ili tuweze kuwa salama. Sasa Biblia inaposema nitampiga mchungaji ili kondoo watawanyike, maana yake huwezi kuwatawanya kondoo kama mchungaji yupo. Huwezi kuwaharibu kondoo kama mchungaji yupo, ila unaweza kuwatawanya kwa urahisi kama utaanza na mchungaji ukampiga, alafu kondoo wakikosa mchungaji wanaweza kutawanyika. Tanzania hii ni Tanzania ya amani tokea ilivyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka sasa awamu ya sita ni Tanzania yenye amani na imekuwa ni nchi ya makimbilio kwa mataifa mbalimbali ambayo wapo kwenye machafuko na usalama wao haupo tena, sio salama kwa ajili ya kuishi mwanadamu. Katika nchi ya ahadi, nchi pekee ambayo imepokea watu kwa upendo ni nchi ya Tanzania. Sasa wengi hicho kitu huwa hawatamani. Kwanza wale maadui wanapokuwa wanazipiga zile nchi huwa wanakuwa na matamanio, wale watu wanakuwa na vitu fulani wanatamani vitokee kwao. Sasa wewe ukiwa umempokea mtu ambaye ana adui yake alafu kamuhifadhi, tafsiri yake vita ya yule adui ambaye anawapiga inaweza kuhamia kwako. Ndio maana wengi wameingia kwenye vita ya hapa na pale kutokana na kwamba wamepokea vita kutoka kwa watu ambao wanawasaidia. Adui anahamishia vita kwao. Na nchi ya Tanzania ikiwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, pia inapokea watu aina nyingi. Lakini pia kuna watu ambao hii amani tulionayo hawajaipenda. Wanatamani na sisi tuanze kugombana sisi kwa sisi au kuanza kupigana vita kama wanavyopigana wao. Lakini kuna watu pia wanachonganisha, iwe kwa nia, iwe kwa kujua au kutokujua, wanachonganishwa, wanapandikizwa roho za tofauti ili waweze kuwa chanzo cha kuvurugwa kwa amani. Lakini tukisimama na neno la Mungu, Mathayo 26:31, nitampiga mchungaji Maana yake kilichobaki kwetu sisi kama Watanzania ni kuhakikisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamlinda kwa namna yoyote. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wakeshao wakesha bure. Yaani wanaokesha wanalinda bure. Yaani hakuna kitu ambacho watakifanya kama Mungu hatalinda mji. Kwa hiyo kumbe tuna kila sababu za kufanya nchi yetu ya Tanzania na rais wetu kumlinda kwa kila namna tunavyoweza. Wale ambao wapo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, tuhakikishe mama yetu anakuwa salama, maana ndio mchungaji wa kundi hili la Watanzania wote zaidi ya milioni 60 wanamtazama au tunamtazama rais. Lakini pia sisi ambao tupo kwenye imani za dini, wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo, kwa itikadi zetu zote tuhakikishe tunamlinda mama na maadui wanaokuja kwa namna isiyoonekana kwa ajili ya kumtafuta mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Kuna maadui ambao maaskari hawawezi kuwaona, wanajeshi hawawezi kuwaona, magereza hawawezi kuwaona. Wapo pia nao wapo nyuma ya mama, wanatamani mama asiendeshe vizuri nchi hii. Lakini kuna watu ambao kwa nia ya dhati, kwa kutokujua na kwa malengo yao, kwa maslahi yao binafsi, hawatamani kuona mama anaendesha kwenye kile kiti, wanatamani hata leo angeondoka wabadili wao. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba watapambana kwa kila namna wanavyoweza, wanavyotaka, ili waweze kufanikisha azima yao. Lakini tukisimama tukamlinda mama, tukamwombea awe na afya njema, awe na afya nzuri, akili zake ziendelee kuwa timamu, fahamu zake ziendelee kuwa timamu, hii Tanzania ikiwa chini ya mama itakuwa salama na itafanya makubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa kina mama. Wote tupo hivi tulivyo kwa sababu mama zetu ambao wametulea au kutuzaa wameonekana ni viongozi ambao wanaweza kuipeleka hatima ya kila mtu duniani kufika mahali ambapo inatakiwa kufika, tofauti na sisi akina baba au wanaume. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan alindwe kwa kila namna, na kila raia wa nchi ya Tanzania hakikishe anakuwa ni sababu ya usalama wa rais, kumlinda kwa kila namna, kwa kila anavyoweza. Wengine ambao tuna uwezo wa kupiga dua na sala, tuhakikishe tunapiga magoti usiku na mchana kumlilia Mungu ili aweze kumlinda rais wetu wa Tanzania. Na wale ambao tupo kwenye nafasi zetu za ulinzi na usalama, tuachane na mambo ya kutumiwa na watu kwa ajili ya kuwa chanzo cha uharibifu, ila tusimame kama wazalendo ili kuhakikisha tunamlinda taifa, tunamlinda mama. Na ukimlinda rais, maana yake umelinda taifa, kwa sababu rais ndio taifa lenyewe, ndio icon, ndio alama ya Tanzania hii. Kwa hiyo Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na watu wake.